Wanawake wote wa Samia oye! Ndugu zangu, kwanza kama walivyosema wenzetu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayelinda Tanzania hii yetu. Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia Samia. Yaani mjue hii, katika umri wangu huu haikuwepo siku niliamini au kusema atatokea rais mimi nikiwa hai mwanamke. Yaani haikuwepo. Ndio maana nasema tumshukuru Mungu kwa sababu yaani ni zawadi ya Mungu jamani. Ni zawadi. Yaliyotokea yalitokea, lakini Mungu anatenda kwa namna zake mwenyewe. Samia oye! Wanakaa vikao, msizani, wanakaa vikao usiku wakijiuliza imekuwaje. Walifurahi Magufuli aliondoka, lakini wakadhani wamepata. Walipokuja kuona mwanamke mwenyewe jabali hivi hawezekani, wamechoka vibaya sana. Samia oye! Sasa ndugu zangu, hizo sifa si tunaziona? Hayo mambo tunasema si mnayaona? Mnataka nini sasa? Tunataka nini? Sasa kila mama aliyezaa mtoto wake lazima mlee mwenyewe. Watu wanaweza kusaidia kukushikia tu, lakini mwenye kunyonyesha ni wewe. Sasa Samia ni wa kwetu. Samia ni wa kwetu sisi. Tukimtaka Samia lazima tufanye yafuatayo. Leo sio iena iena tu, ni mpaka mtu akapige kura ahesabiwe. Hapo ndio ushindi unapatikana. Tuko vizuri sana, iena iena, na tutaserebuka kweli kweli. Hapo hujampigia kura wa Samia. Wakina mama na sisi ndio mafundi. Mpaka rais wa nchi fulani ametutukana, anasema nyinyi wajinga sana, mnapenda kunengua nengua tu hivi, hamna lolote. Unaona? Sisi tunengue na kula tutupige. Na tushawishi watu wakapige kura. Jamani, siku hiyo tunaamka asubuhi, mnajipanga, mimi mtaa wangu, mimi mtaa wangu, mtaa, mnashawishi mpaka mnaenda twende tukapige kura. Hilo ni muhimu sana.
Lengo la Wanawake na Samia, pia amenieleza mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, kuwa ni kuonyesha kwa vitendo kumuunga mkono mwanamke mwenzetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa kwanza mwanamke kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini kumtia moyo kwa uwezo mkubwa sana aliyojipambanua nao. Ametupa heshima sio tu ndani ya nchi, ametupa heshima Afrika, ametupa heshima duniani. Anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kuigwa kwa vitendo kwa yale anayoyafanya. Kwa hiyo Wanawake na Samia, ndio maana umesikia wamesema kazi zote zisirudie ambazo wamejipambanua nazo. Na mikoa yote ambayo ina kundi la Wanawake na Samia wametofautiana tu kidogo, au wametaja kazi lakini makundi matano. Kuna wengine wana 7, kuna wengine wana 3, kuna wengine wana 4, kutokana na wao walipokaa wakasema sisi tunataka tumuunge mkono kwa lipi. Hawa kazi yao ni kumuunga sio tu kwa kusema, lakini kwa kutenda. Anafanya mambo makubwa, ukasema yeye anafanya kwa ngazi zake za juu ya kitaifa. Je, huku chini kwenye ngazi ya mtaa, mwanamke gani anajipambanua kwenye mtaa husika? Mwanamke gani anajipambanua kwenye kijiji husika? Mwanamke gani anajipambanua kwenye wilaya, kwenye mkoa, ili naye afanye kama anavyofanya Mheshimiwa Rais, na mwisho wa siku ionekane kumbe sasa wanawake wote kwa ngazi zao wanaweza kufanya mambo makubwa. Hilo ndio lengo.
Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma ilizinduliwa tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 2022 katika viwanja vya Kondoa katika siku ya mwanamke duniani. Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma tumeweza kushiriki katika kuibua matendo mengi ya ukatili ambayo mpaka sasa tumeibua matendo ya ukatili ambayo yamewakuta watoto na wanawake yasiyopungua 47. Wanawake na Shiriki katika shughuli zote za kiserikali mara baada tunapopewa taarifa na kuruhusiwa kufanya hivyo, ikiwemo kuhamasisha ujiandikishaji katika daftari la kudumu. Nasi tulizunguka mkoa mzima, wilaya, vitongoji, nyumba kwa nyumba kuhakikisha mkoa wa Dodoma watu wanajiandikisha. Wanawake na Samia tunakabiliana na changamoto ya mtaji ambao tunatamani kuanzisha Wanawake na Samia Catering, na leo chakula kilichopikwa hapa ni cha Wanawake na Samia. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wanawake na Samia tumepiga mahesabu na kuona tukipata takriban ya milioni 30 tuna uwezo wa kuanzisha hiyo Wanawake na Samia Catering kwa kununua vifaa vya kuanzisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamwombea mama yetu huyu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ikiwezekana Mungu ampandishe daraja sana na serikali impandishe madaraja. Kama ameweza kuunganisha